The way you shake that tape, yeah, bum bum, bigger than bumpy. Put it on me, I'm a malaso. Yeah, but my palace
Mzee mwenzangu wanaume Kinondoni.
Eh. Nipe ripoti mzee wangu.
Na kuona takwimu bado inaendelea kushikiliwa na wanaume wa Kinondoni.
Nipo bwana na profession. Nasikia sasa hivi mambo kama yamebadilika hivi.
Kwamba nini?
Vijana wamechechamaa. Vijana wamechechamaa bwana.
Sasa unajua jambo kama lile kuweza kukaa sawa.
Vijana wamechechamaa, wamesafiri safiri wenyewe kwenda Kongo wapi kufanya vitu vingi. Mzee wangu bwana, mimi nataka nikuulize kwa swali moja bwana.
Naam.
Hivi kwa sababu hapa juzi najua umepewa kanzu bwana Versace nzuri sana. Hivi zawadi gani ambayo wewe kama wewe kwanza ambayo ile kubwa ushampa mpenzi wako na yes?
Mimi
Baba. Mkubwa. Ni kwamba bwana zawadi bwana, bwana hii nimekomesha.
Sepenga. Sasa nataka yani zawadi, mimi niseme zawadi ambayo
Kwenye wese kwenye gari.
Labda hiyo au vocha.
sio wese.
Gari kabisa.
Mimi takwimu tu kujitoa tu kwenye takwimu zawadi tosha.
Zawadi tosha ile. Hasa kuna zawadi ya vifaa.
Mimi napambana.
Mzangu pambana bwana. Mambo ila sio kesi wala sio swala. Bwana ujue kuna kitu tulikisikia katikati hapa huyu bwana.
Nipe.
Tukasikiaje bwana? Bwana IST ni gari kama za kuongwa hivi. Mkubwa.
Siwezi kusema ni kweli ila
Sasa tulisikia. Waliambiwa. Eti bwana, eti washikaji zangu. Hivi ni hivyo kwenu nyinyi? Kwa kweli bwana. Bwana ule msanii wa Chuchu Hans lakini.
nana ST.
Ndio sasa tujue labda management Chuchu Hans kama kudondosha kija ST sio mbaya.
Nasikia wana wanazikataa sasa hivi. Nasikia bwana nimeagiza breakfast sasa hivi ile ST yangu naiuza.
Aha. Watu wanavunja vunja. Basi sawa, umeona bwana mzee wangu. Sisi Friday night tukaingia kitaani bwana.
Okay.
Tuwaulize wanazengo nini bwana, hivi IST ni vipando fulani vya kuongwa au vya namna gani? Basi wasikie basi watu wakitiririka wakisema sema wale kuyasema.
Kuhusiana na hili swala la ST, hebu tusikilize, haiwezekani kaa kweli.
Bwana. Ndio baba. Maana laki si pesa. Sio Friday Night Live EastAfricaTV au bwana. Sisi kama FNL tumesikia bwana hizi IST ni gari fulani za kuongwa ongwa tu hivi bwana. Basi tutazunguka mitaa mbalimbali. Check check na wanazengo wanasemaje bwana. Yes, na mkali wangu hapa Romeo sababu bwana mkubwa. Bwana hebu nipe ili mtazamo wako kuhusu swali langu ambalo nimekuuliza bwana, hivi hizi IST ni vipando vya kuongwa?
Niambie bosi. Hapana, sio kweli, sio za kuongwa. Sio kabisa.
Kwa nini?
Ah, sababu mbona mimi nimenunua ya kwangu.
Kumbe ni hivyo.
Kabisa.
Umeongezea nini hapo?
Mimi nimeongeza warembo kama wale pale wanapita wale.
Ndio wanafaa kuongwa mtikasi. Ila kuna watu wanafanya kazi.
Eh, ndio.
Yeah. Nimekutana na mkali mwingine lakini nimekuta na kisafisha chombo unachokizungumza hicho. Bwana, huu mzigo vipi mwanangu? Umekaa kuongwa ongwa?
Sana mwanangu, kweli.
Kwa nini?
Hizi gari mwanangu, kwanza zinapendwa na watu wengi, ni gari ambazo ziko juu sasa hivi.
Kumbe ni hivyo.
Hii IST ni habari ya mjini sasa hivi.
Mkali wangu yeye kuhusu ST umesema?
Sasa hivi zipo kama box sasa hivi.
Kwa kama kwa ni za kuongwa.
Za kuongwa.
Bwana mkali wangu, hebu niambie mtazamo wako basi.
Yeah. Ah, mi IST siwezi kuonga. Bora nifanye hata taxi mwanangu.
Ala.
Eh.
Na wadada pia wanachangia hii swala letu bwana, kwa sababu inaonekana kama ndo kwenye mambo ya kuungana ungana sana, ujue ndio ilivyo kwenye utaratibu wa swala bwana. Gift eti bwana EST bwana, hii ni vipando vya kuongwa.
Lakini sasa inategemea unaongaje. Unaelewa sijui? Kama ukinionga nachukua, sababu si umenionga. Na nikichukua pengine labda kama nilikuwa sina gari ndio naifanya kwa usafiri wangu, au kama nilikuwa na gari, au hata kama sina naweza nikaweka kwenye biashara. Si umenionga, nawasha sema za kuonga. Basi sawa tunachukua.
Bwana mkali wangu naye pia anachangia katika hii mada yetu leo ya kwenye Friday Night Live East Africa Television, East Africa Radio.
Unyama, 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 unyama. Eh bwana, siku hizi watu hawaongi gari, hata vocha watu hawaongi. Siku hizi maisha yamekuwa hivyo unavyoona wewe.
Limekuja lingine sana. Sepenga utakuwa ulikutana naye katika mazingira ambayo hayaruhusu maswali.
Hiyo mida mbwa kalajau.
Kweli kweli kweli.
Kwa mambo yanakuwa meusi bwana.
Mida mibovu sana. Wewe ukiongwa IST uchukue. Unachukua.
Wewe unataka uongwe nini?
Sichukue. Baskeli.
Ala.
Mapenzi yanatofautiana.
Safi sana.
Safi.
Ila kuongwa yani hamna utofauti, yani kuongwa, yani mtu ameamua sio kukuonga, yani anakupa kama usafiri.
Safi sana. Kwa hiyo unasema kwamba ST zote ni za kuongwa.
Ah, sio za kuongwa, yani mtu akiamua kukupa anakupa. Mimi nachukua akinipa, yani kama mfano kama wewe hapo kanipa, mimi nachukua, unachukua.
Mimi hapa mimi siwezi kupa ST.
Mkubwa.
Kwa nini sasa?
Naamini nikupe gari nyingine tofauti na ST.
Sasa wewe umesemea ST. Ungesema lingine ningechagua, lakini kwa vile umechagua hilo, zawadi zawadi.
Mdudu hapa amekutembelea shingoni.
Ah,
Oya.
Au upendo wa kung'ata.
jamani jamani.
Hamna mdudu ana allergy shingoni hapa.
Upendo wa kung'ata.
Mako.
Nairobi fly bwana.
Mako, mtoto ana allergy shingoni hapa yani. Nairobi Fly amempitia hivi.
Watu walikaa benchi muda mrefu mzee wangu, watu kama mambo yamesharudi hivi.
Yani kama siku 30 zimeisha sasa.
Sasa watu lazima warudi kwa makeke hivi.
Maduka yanafunguliwa.
Watu wanaendelea kufanya mambo yao tu baba.
Atakung'oa shingo mwambie.
Bwana.
Kama vampire.
Sasa Tino, mambo vipi?
Yeah.
Chukua mic hapo tupige story.
Shwari, inakuwaje mzee baba?
Harakati, umekuwa kimya kwa muda mrefu sana bro.
Fresh kabisa. Yeah, tumebadilisha upepo siku hizi. Tumekuwa tunafanya masuala ya distribution.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi Satino afanye muziki sasa hivi.
Ah, unajua muziki kuacha ni issue. Lakini nimestop kidogo kwa sababu nimeona kuna upande wa pili kama unalegalega hivi.
Kwa sasa hivi ni shughuli gani ambazo inabidi tukusave tubadilishe namba nisiandike Satino msanii, niandike Satino nani?
Sasa hivi kama unaweza ukaimba ndugu yangu Tony Satino manager.
Manager.
Yeah.
Oh, mzee mwenzangu.
Kwa mkubwa sasa hivi kama manager. Sio mbaya, sio mbaya.
Yeah.
Maana hata Fela naye
Asema Satino harakati za kupush muziki anazijua, maana yeye kesha hasa sana ni sekta hiyo.
lakini mambo yanakuwa tofauti bwana. Unajua mkubwa Fella alianza manager kwa kipindi akaimba. Aliimba muziki ulikataa na ngoma yeye anajua kuzitambaa ziende. Ila ngoma zake zilinasa. Aliimba ni tarabu mzee wangu Fela.
Mkabidhi mic pia kijana, piga naye story. Oya, vipi?
Kama shwari kabisa.
Shwari. Mwanzoni tuliona kelele nyingi sana Chuchu Hans nini. Sasa hivi unaona kama ame step back hivi.
Hapana, kuna mambo ambayo anafuatilia sasa hivi kwa kidogo yanamkeep busy kweli.
Mambo gani bwana? Sasa mambo gani bwana?
Kuna vitu ambavyo anafuatilia sasa hivi, kuna mambo ya mistanga na pia yupo na mimi.
Kwani hayupo naye?
Kwa hiyo project zipo kama mbili sasa hivi zinafuatiliwa.
Unajua kwa sababu zile kelele tukategemea kwamba sasa hivi sasa Chuchu Hans na msanii wake atakuwa yuko yani naye Bennett, picha za wewe umebeba pochi nini zile tukajua kabisa yani kwamba hapa sasa shughuli ishakuwa shughulini.
Ziendelee yani.
Lakini sasa hivi kama vile movie tayari zinamteka au
Kama
Hamna, hapo tunachokiangalia ni kazi, ndio maana tumeingia studio, tumefanya video nyingine, nyimbo nyingine na video kabisa, na ndio hii hapo tumeileta kwa Tanzania.
video nyingine, tambulishe tuicheki right now.
Video yangu inaitwa Huruma, imeproduciwa na producer Mocco Genius pamoja na director Dewabel.
Alright. Alright, press play.
Ipo YouTube sasa hivi.
ngoja niguse.
So kama unaniweza sana, naona ina sababu ya kurumbana. Zozana, unapenda zozana.
Mocco Genius. Ah, brand new video exclusive kabisa kupitia Friday Night Live.
Yeah, mambo ya huruma hayo. Safi sana.
Satino, kwa sasa hivi unasimamia wasanii wangapi?
Toka nimejoin na Chuchu, huyu ni msanii wa kwanza ambaye tunafanya naye kazi.
Okay.
Umeona, lakini sisi tunapokea kazi nyingi za msanii yoyote yule. Umeelewa? Kuna mtu kama Lulu Diva, kuna mtu kama Asande Mjeda. Umeelewa? Na hata mtu yoyote ambaye anataka kutupatia kazi ofisini kwetu Michongo Gram pale, fresh tunapokea.
Oh.
Yeah.
Okay.
Safi sana, safi sana.
Safi.
Bwana, kwa hiyo hivi bwana Satino, kwa sababu unafanya kazi na Chuchu, hivi ili swala la wao sio wameachana achana leo hivi akija ofisini ajinaye kidogo kuleta kazi kufanya nini? Mzee wangu The Great.
Da, hizo issue pesa hilo sana wanazungumzia.
Msanii wake atakuwa anajua. Sasa anaibuka nyumbani. Eti bwana Baba Jaden vipi bwana?
Mimi sijui chochote.
Au muonage? Ako mind wala ako mind ndio kufanya kazi na mke wake.
Sijui chochote, sijui chochote yani. Sio kwamba hawezi kunimind, hiyo ni kazi. Kwa hiyo yeye anajua hii ni kazi, yeah. Na mambo ya familia ya familia.
Okay. Sasa.
Kwani uko na suggest nini la?
Mimi nataka nijue tu bwana mzee wangu bwana mzee Kigosi kashatemwa au mambo tu ya mtandaoni au watu wako poa.
Hatuwezi jua.